Now flip over to politics. ODM leader Raila Odinga has begun a tour of the coast region as he steps up campaigns in the vote-rich region. Odinga is set to lead BBI proponents alongside President Uhuru Kenyatta to drum up support for the BBI bill countrywide. The coast region remains a key support base for the former prime minister, who is now facing competition from both his deputy in the Orange Party, Mombasa Governor Ali Hassan Joho, and Deputy President William Ruto. Odinga is set to visit the county of Taita Taveta today. KTN's Hezron Kimari is there and now joins us.
Well, now it's about 1 week after county assemblies across the Kenya passed BBI, and also in Coast Region, all the 6 counties, Taita Taveta County being one of them, passed BBI. Now we are seeing the ODM leader Raila Odinga starting his coast tour here in Taita Taveta County. And here in Voi, we'll be speaking to residents just to give us their opinions on what do they expect in the ODM leader Raila Odinga's tour in Coast Region. And also we understand recently we've seen Governor Ali Hassan Joho saying he will be vying for the presidential seat come 2022. Now we'll be joined by some few residents here in Voi to give us their opinion.
Sisi leo katika kaunti yetu ya Taita Taveta tunasubiri kumpokea kinara wa ODM mwenye pia ni mmojawapo wa wale walioleta hili swala la handshake na pia vile vile alioleta mambo ya BBI, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ya mambo ya kisiasa, nafikiria kwa hivi saizi hatuko katika mambo ya siasa. Siasa itakuja mwakani, lakini kwa saizi our bigger concentration ni tutake kujua ya kuwa sisi kama mojawapo ya zile counties ndogo zaidi zenye hazina watu wengi pia vile vile, lakini ni kubwa kwa eneo vile ilivyokuwa. Tujue na sisi pia katika hii BBI faida kubwa zaidi yenye tunaweza kupata.
Sisi kama vijana tumefurahi sababu BBI imetuangazia sana kama vijana, na kuja kwake ina boost sana na kutia sisi motisha vijana ili tuweze kupitisha hii BBI wakati italetwa katika kwa wananchi. Tatu, chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia, kinapeana fursa na mtu yoyote kusimama na kugombea na dhifa yoyote anayetaka. Kama vile tulivyomsikia 001 Ali Hassan Joho kuwa ametangaza azma ya kugombea kiti cha urais na ameshatangaza kuwa atasimama katika tikiti ya ODM. Hiyo ni vyema sababu ni demokrasia na ni chama cha demokrasia, kila mtu ana haki na ruhusa ya kugombania. Lakini sisi delegates ndo tuna majukumu ya kuamua ni nani tutambebesha bendera ili aweze kuongoza tikiti ya chama katika kuwania kiti cha urais.
Joho anataka kuwania urais na tiketi ya ODM. Chama cha ODM ni chama ambacho kina demokrasia. Unapotaka kuwania kiti chochote kile, watu wanaenda kwa mchujo. Kwa hivyo Joho vile ameamua kuwania kiti cha urais, tutaenda kwa mchujo. Kuna Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia we are not certain but pia Wycliffe Oparanya alisema kwamba anataka kuwania kiti cha urais. Kwa hiyo wote watapewa nafasi sawa wakaweze kujitetea kwa wale members ambao ni sisi. Mwenye ambaye atakayochukua tikiti ya ODM atakuwa ndo mshika bendera wa chama cha ODM kwa urais.
Well, and those are Voi residents giving their views concerning the coming of Raila Odinga in Taita Taveta County and also in Coast Region a few days after the passing of BBI. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you so much, Hezron Kimari, for that. Now crossing over to Mount Kenya, the building.